Kitabu Talaqi, tushamaliza ndoa, sawa. Sasa kifuatacho ni nini? Ni talaka. Watu wanaoa siku ya kwanza, baada ya mwaka mwanamke anarudishwa na ngumi. Kitabu at-Talaq, tumeanza kuoa, sasa tunakuja kuja kuacha. Imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, abghadul halali ila Allahi at-talaq, kitu halali kinachochukiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni talaka. Ni halali ila Allah anaichukia sana, kwa sababu talaka ina madhara. Ina madhara kwa mmoja mmoja, kwa maana ya mume na mke, lakini pia ina madhara mpaka kwa watoto. Watoto inafika wakati hawajui waende kwa nani, waende kwa baba, waende kwa mama, kwa sababu ya talaka. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu, hakika yeye, talaqa mraatahu, alimwacha mkewe. Talaqa mraatahu, alimwacha mkewe. Wa hiya haidhun, mkewe akiwa na hedhi. Abdullah ibn Umar, Abdullah ni mtoto wa nani? Wa Umar. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar alimwacha mkewe, mke akiwa na hedhi. Alimwacha mkewe akiwa na hedhi. Sasa fadhakara dhalika Umar, akalisimulia jambo hilo Umar lirasulillahi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fataghayyadha minhu Rasulullah, Mtume akalichukia hili jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalichukia hili jambo, yani akazidi kuwa na hasira. Thumma qala, kisha Mtume akasema, liurajiiha, amrudie nani? Mkewe. Nyinyi watoto nyinyi wewe sijui nini bajabiri sijui wewe. Kuna mtu mmoja anasema unaenda kupumzisha akili. Subiri nikapumzisha akili. Kumbe hizo akili zenyewe pia hauna. Sasa unapumzisha nini? Kwa hiyo linantabi, hebu kidogo tuzinduke, tuwe hadhir. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema liurajiiha, amrudie nani? Mkewe. Mtume alipoambiwa kuwa kuna mtu amemwacha mkewe akiwa na hedhi, Mtume akasema mwambie amrudie nani? Mkewe. Thumma yumsika, kisha aishi naye. Thumma yumsika, kisha aishi naye, hata tatuhura, mpaka atakapotoharika, mpaka atakapotoharika. Thumma tahidha, kisha yule mwanamke apate hedhi nyingine. Sikamwacha mke wake kwenye hedhi, Mtume asema amrudie sasa hivi, halafu aishi naye, halafu huyu mwanamke apate hedhi nyingine. Thumma tahidhu, apate hedhi ya pili. Fatatuhura, kisha yule mwanamke atwaharike. Fa in bada lahu, ikimdhihirikia yeye, an yutalliqaha, kumwacha. Fa in bada lahu, ikimdhihirikia yeye kuwa sasa nataka nimwache, an yutalliqaha, kumwacha, kabla an yamassaha, kabla hajamwingilia, amwache mkewe kabla hajamwingilia. Fatilka alidda, hiyo ndio eda, kama amara Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha katika Qur'ani aliposema, ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna Liiddatihin, mkiwaacha wanawake muwaache katika eda zao. Eda maana yake tohara, yani ni kosa mtu kumwacha mwanamke katika hedhi, ni kosa. Na ukimwacha mwanamke katika hedhi, hiyo sio talaka, hiyo sio nini? Sio talaka. Watakiwa umrudie huyu mwanamke, usubiri hedhi yake iishe. Akimaliza hedhi yake, si anakuwa tohara? Sasa katika ile hali ya kuwa tohara ndio umpe talaka tena, kabla hujamwingilia. Sio amemaliza hedhi leo ukasema subiri kwanza, ukafanya naye, baada ya pale ukasema sasa nenda kwenu. Kosa pia. Kwa nini? Kwa sababu pale kuna vitu viwili vipo. Mwanamke anapotoka katika hedhi halafu ukamwingilia, baada ya kumwingilia ukampa talaka, eda yake haijulikani, eda yake inakuwa ni majuhuli, kwa sababu yawezekana baada ya kumwingilia akapata mimba, sawa, halafu ushamwingilia ukampa talaka. Na tunajua kuwa mwanamke ambaye anapata hedhi, unapomwacha eda yake ni hedhi ngapi? Hedhi tatu. Anakaa hedhi ya kwanza, hedhi ya pili, hedhi ya tatu, eda imeisha. Sasa umemwacha katika tohara, umemwingilia, halafu asubuhi umempa talaka. Kama umempa talaka na ule usiku ulimwingilia, kama alipata mimba, maanake huyu anakaa eda ya miezi mingapi? 9. Sawa, mpaka atakapokuja kuzaa mimba yake ndio eda nayo imeisha. Kama hajapata mimba atakaa eda ya hedhi ngapi? Hedhi 3. Kama hapati hedhi atakaa eda ya miezi mingapi? Miezi 3. Sasa ikawa ni kosa wewe mwanamke akitoka katika siku zake kumwingilia ni kosa, kwa sababu sasa ukishamwingilia pale unakuwa umemwacha njia panda, hajui kwamba sasa hapa amepata ujauzito au vipi. Kuna hali fulani pale anakuwa nayo, kwa hiyo anashindwa kujua ni nikae eda ya hedhi 3 au nikae eda ya miezi mingapi? Miezi 9. Kwa hiyo hili jambo likakatazwa. Kwa hiyo kumwacha mwanamke baada ya kumwingilia haifai, sawa? Na kumwacha mwanamke baada ya kuingia katika hedhi pia haifai. Na talaka hizi katika fiqh zinaitwa talaku albid'i, talaka za kizushi. Kwa hiyo Mtume alipoambiwa kuna sahaba akamwacha mkewe katika hedhi, Mtume akasema mwambie amrudie mkewe, kisha adhabu yake akae naye kwanza, hii hedhi imalizike, kisha ingie hedhi nyingine imalizike, akiona baada ya hapo kumwacha amwache. Kwa hiyo ni kosa mume kumwacha mkewe katika akiwa katika nini? Katika hedhi. Wa fi lafdhin hatta tahida haidatan mustaqbala, Mtume anasema mpaka yule mwanamke apate hedhi mustakbala, iliyokuwa mbeleni. Siwa haidhatiha, tofauti na nini? Na hedhi yake, allati, ambayo talaqaha, amemwacha, fiha, katika hedhi hiyo. Hatta tahidha, mpaka apate hedhi, haidhatan mustakbala, hedhi iliyokuwa mbeleni. Siwa haidhatiha, tofauti na hedhi yake, allati, ambayo talaqaha, amemwacha, fiha, katika hedhi hiyo. Wa fi lafdhin, katika tamko msimulizi wa hadithi asema fahusibat min talaqiha, akahesabiwa yule mwanamke kuwa ile nini? Ni talaka yake. Fahusibat, akahesabiwa yule mwanamke min talaqiha, kuwa ile nini? Ni talaka yake. Kwa hiyo kuna khilafu kwa wanawachuoni kuwa mtu akimwacha mkewe katika hedhi, je, itakuwa talaka imetokea au haijatokea? Kauli ya jumhuri, wengi katika wanachuoni, Wanasema kwamba talaka imetokea, talaka imetokea. Yaani ukimwacha mkeo katika hedhi umefanya kosa, lakini talaka itakuwa imetokea. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim na baadhi katika wanachuoni wakasema talaka haijatokea. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa kuwa Abdullahi amemwacha mkewe, Mtume alisema liurajiiha, amrudie. Manake amrudie, aendelee kuishi naye kama ilivyokuwa mara ya kwanza kabla ya talaka. Kwa hiyo Mtume kusema amrejee, manake hii sio nini? Sio talaka. Na jumhuri nao akasema hili hili neno liurajiiha, kurejea ni baada ya kuacha, yani kitendo kwamba namrejea mke wangu, manake nishamwacha. Kwa hiyo kuna khilafu kwa wanaochuoni katika hilo, na Allah anajua zaidi, ila kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ina nguvu zaidi kuwa talaka haijatokea. Sawa, talaka haijatokea. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema amrejee aishi naye, kwa maana kumrejea aishi naye kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Haya maneno hapa chini yanasema fahusibat min talaqiha, yule mwanamke akahesabiwa kwamba ile nini ni talaka yake. Haya maneno anasema ni maneno ya msimulizi, ni maneno ya nani? Ya msimulizi, si maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warajaha, na akamrudia huyu mwanamke Abdullahi kama amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Fatima binti Qais, kutoka kwa Fatima binti Qais, anna Aba Amri ibn Hafsi. Fatima binti Qais asema hakika Aba Amri ibn Hafsi talaqaha albatta, alimwacha talaka tatu. Albatta ni talaka tatu. Talaqaha albatta, alimwacha talaka ngapi? Tatu. Wa huwa ghaibun, akiwa hayupo. Wa huwa ghaibun, akiwa hayupo. Yani jamaa yuko mbali huko, akatuma mtu tu, kamwambia yule nimemwacha. Wa huwa ghaibun, akiwa hayupo. Wa fi riwaya, katika riwaya, talaqaha thalatha, alimwacha talaka ngapi? Talaka tatu. Yani sio kwa mkupuo, moja moja mpaka zikafikia tatu. Baada ya kumwacha, wakati huyu mama sasa aliyeachwa yupo katika ida yake, yule mume aliyemwacha huyu mke, huyu mama asema fa arsala ilaiha, yule mume akatuma, fa arsala ilaiha, akatuma kwa yule mwanamke wakilahu, wakili wake, bishairin, ngano. Yule mume akamtuma wakili wake apeleke nini? Ngano. Kwa nani? Kwa yule mwanamke ambaye amemwacha. Fasakhitatuhu, yule mwanamke akachukia ile ngano, akasema waniletea ngano mimi eh? Unajua kuna wanawake nafasi zao, yeye si wakula miogo, sawa. Ndio maana nilisema kwamba unapotaka kuoa lazima uangalie, upime, sawa. Kuna mwanamke sio wakula nini? Miogo, yeye ni kula kuku, biriani, chapati, ndivyo alivyozoeshwa. Sasa ukianza kumletea miogo atakufuru bure, atakwambia sili mizizi mimi. Wewe utaona amekufuru, lakini sasa yeye alivyolelewa, yeye anaona sio nini, sio chakula. Kwa sababu kuna watu hawajui shida shehe. Kuna bosi mmoja Dar es Salaam Siku hiyo wajua ile kuamka asubuhi ukafika jioni ukawa tajiri. Sijui ilikuwa kuwa vipi jamaa. Yafika jioni amepata pesa pesa pesa. Akafika nyumbani kwake akakuta wanapika maharage. Akasema, ah, kamwage kamwage, yaani mnapika mbegu. Mnapika mbegu. Nenda mkatupe huko, kanunue nyama. Yule bwana hakuchukua muda, alifilisika. Wallahi, sio kisa cha uongo, wallahi alifilisika, na mpaka anakufa hata 200 hana, hata 200 hana. Kwa hiyo hizi jeuri jeuri hizi hazina maana. Sasa huyo mama fasakhitatu, akachukia ngano, kazichukia. Faqala, yule wakili akasema, wallahi malaki alaina min shay'in, huna chochote kwetu sisi. Malaki alaina min shay'in, huna chochote kwetu. Kwa sababu kikawaida au kisheria, ukimwacha mwanamke talaka tatu, huyu mwanamke hutakiwi kumtafutia makazi wala kumpa chakula, aende kwao. Kwa nini? Si mkeo tena. Labda ukimwacha akiwa na ujauzito, ukimwacha mke talaka tatu yuko na ujauzito, utatakiwa kumtafutia makazi pamoja na kumpa nini? Chakula. Ukimwacha mke talaka moja, kabla talaka yake haijaisha, watakiwa umpe chakula pamoja na makazi. Ama talaka tatu, hana mimba hana nini, huyu wewe huna chochote juu yake. Sasa huyu sahaba alifanya tu kama wema, akampa yule wakili, mpelekee ngano. Akazichukia. Yule wakili akamwambia, wallahi malaki alaina min shay'in, huna chochote kwetu sisi, hutudai. Fajaat Rasulullah, yule mama akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhakarat dhalika lahu, akamsimulia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna jamaa akanioa akaniacha talaka tatu hivi na hivi, baadaye akaniletea ngano mimi nikazikataa, halafu anasema eti hawana haki. Faqala, Mtume akasema, laisa laki alaihi nafaqa, huna wewe kwa yule mume matumizi yoyote, humdai chochote, kwa sababu amekupa talaka ngapi? Tatu. Wa fi lafdhin, Mtume akamwambia wala sukna, wala makazi, hana ulazima wa kukutafutia chakula, kukupa matumizi, mavazi, hata sehemu ya kukaa pia hana ulazima huo. Sasa yule mama atakwenda wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam faamaraha, akamwamrisha an ta'tadda, akakae eda, fi baiti Ummi Shariki, katika nyumba ya nani? Ya Ummu Sharik. Eda yako nenda kaimalizie kwa nani? Wa Ummu Sharik. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, tilka mraatun, lakini yule ni mwanamke, yaghshaha ashabihi, mara kwa mara wanakwenda sana maswahaba zangu. Yaghshaha, wanakwenda kwenda pale maswahaba zangu. Mtume akaona hili ni tatizo, huyu mama akienda kukaa eda pale na muda wote maswahaba wanakwenda pale, atakuwa mengine. Mtume akamwambia i'taddi inda ibni Ummi Maktum, kakae eda yako kwa Ibnu Ummi Maktum. I'taddi, kakae eda kwa Ibnu Ummi Maktum. Fa innahu rajulun a'ma, yule ni mtu kipofu. Fa innahu rajulun a'ma, ni mtu kipofu. Tadaina thiyabaka indahu, utaweka mavazi yako wapi? Kwake. Tadaina, utaweka thiyabaki, mavazi yako, indahu, kwake. Fa idha halalti, kisha utakapohalalika. Fa idha halalti, utakapohalalika, yani ukimaliza ida yako. Faadhinani, njoo uniambie. Ukimaliza ida yako njoo uniambie. Qalat, asema huyu mama Fatima binti Qais, falamma halaltu, nilipomaliza ida yangu, dhakartu lahu, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nimemaliza nini ida yangu. Falamma halaltu, nilipomaliza ida yangu, dhakartu lahu, nikamwambia Mtume, anna Muawiyata ibn Abi Sufyan wa Aba Jahami khatabani. Nikamwambia Mtume kuna jamaa anaitwa Muawiya, alafu kuna mwingine anaitwa nani? Abu Jahami. Khatabani, wameniposa hawa, wameleta posa. Mtume alipoambiwa hawa maswahaba anawajua tabia zao. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma Abu Jahmi, ama huyu Abu Jahmi, fala yadau asahu, fala yadau asahu, haweki fimbo yake, haweki nini fimbo yake, an atiqihi, juu ya mabega yake, haachi kuweka fimbo yake juu ya nini? Ya mabega yake. Wajua, mfano kama wachungaji wale wanaochunga chunga mbuzi, ndio na kijifimbo amekiweka hapo kwenye bega, si ndivyo? Hata Nabiullahi Musa pia, wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau biha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Kasema hii fimbo anatumia kutikisa tikisa majani kwa ajili ya wanyama wangu. Lakini hii fimbo pia ina kazi nyingine. Moja ya kazi ya fimbo ni kuwaadabisha wakorofi. Sasa Mtume akamwambia huyu Abu Jahmi, yeye haachi fimbo yake juu ya nini? Ya mabega. Maana yake jamaa anapiga sana, anapiga sana wanawake, fimbo ni mkali. Sasa Mtume anasema huyu hakufai, kama ataka kupigwa nenda, lakini huyu hakufai. Wa amma Muawiya, ama Muawiya fasualuku. Na kuna siku moja ilipoteremka aya wadhribuhunna, na muwapige wanawake. Iliposoma tu hii aya, kuna sahaba akatoka akaenda nyumbani, mke akajichanganya. Hey. Shekhe alimpiga, alimpiga. Mke anakuja kwa Mtume anachechemea. Mtume anauliza nini? Jamaa akasema Allah si amesema udhuribuhunna, wapigeni. Kakosea. Mtume akasema si hivyo, pigo lisiloumiza. Sasa wewe umemjeruhi huyu, hawa ndugu zenu hao wahurumieni. Kwa hiyo Mtume anasema huyu jamaa haweki fimbo chini, huyu anapiga sana. Ama Muawiya, Mtume anasema fasualuk, ni mtu sualuk, hana pesa, la mala lahu, hana mali, ni sualuk. Yani sualuk ni mtu asiyekuwa na kitu. Katika lugha ya Kiarabu anaitwa nani? Sualuk. Yani ukitembea njiani unaamini utaokota pesa kwa namna ulivyokuwa huna kitu. Sualuk anaitwa, la mala lahu, hana mali. Kwa hiyo Mtume anasema huyu wa kwanza piga sana, huyu wa pili ni fukara, huyo hawakufai hawa. Inkihi Usama ibn Zaidi, nenda ukaolewe na nani? Na Usama. Kwa hiyo muda mwingine watu wakisema tafuta pesa, watu hawakosei. Sawa? Watu wakisema tafuta nini? Pesa, watu hawakosei.
Watu wana maana. Hata Mtume aliona mbali, hii dunia bila pesa haiendi, huyo mke mwenyewe bila matunzo haendi. Na kama Allah anavyosema, aw man yunashau fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin. Mwanamke yeye asili yake alivyo, Allah sema yunashau fil hilya, mwanamke analelewa katika mapambo mwanamke. Kwa hiyo hataki tabu mwanamke, mwanamke anataka kutunzwa. Sasa kama shekhe hujui kutunza, umekwisha. Kwa hiyo mwanamke siku akipata mtu wa kumtunza, basi akija akienda sokoni, akija na kijola, sijui amempa nini, amempa nini, mwanamke apendeza. Akienda katika harusi za marafiki zake anaonekana anatoka vizuri, ananukia, wenzake wanamsifu. Lakini sasa mwanamke ana kijola hicho kimoja kina miaka na miaka habadilishi. Kwa nini? Kwa sababu mumewe hamtunzi. Huyu siku akitokea mtu akisema namfanyia wema huyu mwanamke, basi amemroga. Na pia kuna tatizo moja, wanasema kuna hii tabia vijana wakienda mahotelini, amekula pale amemaliza, mama wewe unajua kupika, wallahi sijapata kuona mama anajua kupika kama wewe, hadi kupumua siwezi. Mtu anasema hivyo mbele ya huyo mama. Sasa hii inamjenga yule mama kitu, siku nyingine akikuona, kwa sababu anapenda maneno mazuri, aambiwe kuwa chakula chako kizuri, mashallah, mkono wako laini, sijui na nini, anapenda hivyo vitu. Kwa hiyo hata wewe akikuona anaona kabisa huyu atanifaa, huyu mimi akinioa huyu nitaishi. Na muda mwingine mwanamke wallahi anaweza kuwa mumewe ana maisha magumu, ila mwanamke ameridhika. Kwa nini? Kwa sababu mumewe ana maneno mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mke wake Aisha akiumwa, waraasa waraasa, kichwa changu kichwa changu. Mtume anasema waraasa waraasa, kichwa changu kichwa changu. Mpaka Bibi Aisha siku moja mwambia Mtume, hivi ya Rasulullah, mume bora kama wewe kweli yupo? Mume bora kama wewe? Hii ni kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anatengeza mazingira mazuri kwa mke wake. Akiingia nyumbani Mtume, kitu cha kwanza anaanza na mswaki. Kitu cha kwanza kabla hajakutana na mke wake. Wewe waingia tu, una wiki miswaki ya miti ipo, miti imejaa barabarani huko, hata haukati. Wakasema kidogo sasa nitumie sunna ya Mtume, alafu na mpango uoe, basi hatukatai, ila oa saizi yako. Na wako wanawake pia sampuli hiyo wapo, kuwa na yeye hapigi mswaki. Sasa tumekutana, tumekutana sote. Kwa hiyo huwezi kumlalamikia mkeo wala yeye hawezi kulalamikia. Kama kipindi kile cha corona, wanasema wakati watu wamevaa barakoa, wanasema kipindi hiki kama hujapiga mswaki unavuna ulichopanda, hakuna kumnukishia mtu. Kwa hiyo Mtume akamwambia kaolewe na nani? Na Usama bin Zaid. Fakarihatuhu, asema nikamchukia Usama bin Zaid kwa sababu inasemekana Usama alikuwa mweusi mweusi hivi. Usama alikuwa mweusi mweusi. Sasa akasema nikaolewe tena na Usama na nini? Mtume akamwambia inkihi Usama ibn Zaidi, kaolewe na nani? Na Usama. Fanakahatuhu, akaolewa na Usama. Faja'ala Allahu fihi khairan, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia nini? Khairi. Waqtabtu bihi, na nikafurahishwa nikaneemeshwa mimi, nikaingia katika neema bihi, kupitia nani? Usama ibn Zaid. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ulimwengu jamani ni ulimwengu mwingine, sio ulimwengu rahisi. Watu wasione kuwa mnaona wazee wetu wanaishi wana nini, ukaona jambo rahisi tu, lakini hayo maisha wallahi ni maisha ambayo yanahitaji subra. Hizi hadithi twasoma hapa, twasoma sheria, Sawa? Yaani ukisikia sheria ya Kiislamu ndio kama hivi tutasoma sheria hapa, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi ilikuwa na hukumu masala ya ndoa, vipi ilikuwa anapoletewa kadhia za talaka, nini hukumu zake, mtu akimwacha mke talaka tatu nini afanye. Kwa hiyo hivi vitu ni muhimu. Kabla hujaoa lazima kwanza ujifundishe hukumu za nini, za ndoa, kabla hujaingia katika nini, ndoa. Kuna matatizo leo yapo, mtu amesilimu kwa ajili ya mwanamke, halafu familia inaamua kumuozesha huyu aliyesilimu. Toba, ndoa ni sahihi, ila hii ndoa itakuwa na matatizo. Mtu akija amesilimu anamtaka mwanamke, tusimuozeshe kwanza, tumpe mwezi mmoja ajifundishe Uislamu, asome akida, asome hadithi, asome fiqhi, ili aweze kuishi na mkewe. Lakini leo mtu amesilimu leo anaingia katika ndoa, kuna vitu vingi ndani ya ndoa, kuna ibada nyingi zatakiwa kufanywa, mtu hazijui. Mtu anakuja tu, mfano, bwana, mimi nimemtamkia mke wangu talaka tatu, wewe na baba yako nyote nimewapa talaka tatu. Sasa baadaye anakuja kuuliza, sasa pale ile ni talaka si talaka? Ni talaka, si umetamka mwenyewe? Mbona hiyo talaka ukwenda kwenu huko kwenda kutamka? Ulimwambia mke, wewe na baba wote nimewaacha. Kwa hiyo hiyo ni talaka imetokea. Kwa hiyo ili kuepusha matatizo kama haya, maanake lazima watu wasome, na lazima tusome fiqhi, kwa sababu fiqhi ndiyo inahukumu jamii kwa asilimia kubwa. Masaili mengi yanayoletwa ni masala ya fiqhi. Mizozo mingi ni mizozo ya nini? Ya fiqhi, kwa sababu wengi hawataki kusoma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, Allah akimtakia kheri mtu humpa elimu ya fiqhi. Kwa hiyo hadithi kama hizi ambazo tutasoma tunapata faida nyingi, na kama nilivyosema hapa tutasoma usuli, tutasoma dalili, kisha kule katika fiqhi tunakwenda kusoma nini? Uchambuzi. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.